Twende basi, jitahidi.
Ndo ulishikilie sasa.
Wewe na yani unakunywa sana tatizo lako, yani mpaka ile yani huwezi hata kujistendia.
Tulia wewe, unataka vya bure. Na kama ukanivunjika mguu.
Ah, huwezi kuvunjika mguu, upo na stelingi hapa.
Ustaringi gani mtu mwenyewe umelewa.
Kulewa ule wewe unasema mimi ndo nimelewa mimi. Tulia hapa nipaweke fresh, tushafika.
Sasa mbona polini?
Sasa wewe unataka twende wapi?
Wewe unaleta mimi mapolini, mimi mbwa.
Ah. Kwani mimi mwenyewe mimi mbwa kwani? Mbona tupo polini wote?
Sasa kama unaleta mapolini kuna kupewa hela au mkopo classic?
Hela nitakupa bwana, tulia. Mbona unakuwa na mapepe sana?
Mimi leo sifanyi chochote mpaka unipe hela.
Ah, hela sio tatizo.
Ndo nakwambia, ndo nakaa kabisa.
Kaa.
Hela nataka.
Hela nitakupa tu, wasiwasi wako nini? Hapo fresh sasa.
Hela.
Hela hiyo vipi? Hela nitakupa sasa. Kazi haijafanyika, unatakaje mshahara kabla ya kazi? Sasa unaona tayari hapo pashakuwa fresh.
Mwanaume mzima unashindwa kunipeleka sehemu nzuri, unaleta mapolini.
Ah, tutaenda tu siku nyingine, sio leo.
Dada, hivi hii tabia yako utaiacha lini? Kwa sababu wewe ni mtu mzima, una akili timamu, unajua kabisa kama unachokifanya sio sahihi, lakini bado unaendelea kufanya. Unataka maisha gani sasa? Kwa sababu kila mtu ameshajaribu kukuonyesha sasa. Basi kama wewe mwenyewe unashindwa kujiangalia, mara ngapi tunakueleza kuhusiana na swala hili? Nani atakuja ili umsikie wewe? Mbona tuzalilisha?
Furahisha sana. Kwa sababu kama pombe ni zangu mwenyewe, kama kutoka natoka mwenyewe. Nishawahi hata kukuomba hela yako mimi ya kwenda kulewea. Alafu hapa duniani kila mtu na starehe yake. Kwa nini tunataka kufuatiliana katika maisha? Unasema nakudhalilisha, nimekudhalilisha nini? Au kama unaona hao vijana wanafurahi kwangu, basi nikustaleshe na
Nyamaza wewe, pumbavu zako. Unavuka mipaka sasa hivi. Na hichi ndicho ninachokikataa siku zote. Sasa unajifanya umelaanika wewe, si ndio? Unaona ni sifa wewe mwenyewe kumbe. Kwamba kila mtu aone kwamba hapa ni sehemu sahihi ya kufanya mambo yake anavyotaka yeye. Wewe mwenyewe ili ulifikiria hata kidogo. Sio mchana, sio asubuhi, sio usiku, wewe ni mtu wa kulewa tu. Hata wanaume wenyewe pia hawastahili kufanya hivyo. Sasa wewe ni mtoto wa kike tena una kasoro gani dada? Mimi mpaka nakuonea huruma, sijui wapi nikisema nikupige bado siwezi kukuelekeza kitu chochote. Bado sio msaada kwako.
taratibu basi. Kwani wewe huwezi kuongea mpaka utumie madole? Hapa yenyewe nina madole lakini sionekane. Ukinitoa mtoto wa mwenzio. Alafu kaka, mbona una wivu sana na mimi wewe? Kwani mimi kulewa kwangu wewe kuna kuuma nini? Nalewa kwa starehe zangu. Ila sawa bro, mimi nimekuelewa, nitaacha pombe.
Sio utaacha pombe, nataka uache pombe kuanzia sasa hivi. Kwa sababu kama hautafanya hivyo, haki ya Mungu mimi siwezi kuendelea kuishi na wewe katika hali nzuri kama unavyofikiria wewe. Nimemaliza. Nakwambia ukweli kabisa, nitakuzingua. Endelea.
Sawa. Sasa unaondoka unaenda wambwa? Naje basi hata jela niende kwa mama Musa pa. Kwa mama Musa. Wewe unajua raha ya pombe, wewe unanizuia mimi nisinywe pombe. Mimi ndo mume wangu wa pili. Kwanza ujue toka ndipo aniache mimi. Ah, mbwa. Wewe kaka, rudi basi. Kaacha viatu kwa hasira, nimepata hela sasa hapa. Namwekea mama Musa, namwambia anipe pombe ya jela. We bro, nimepata hela.
Naomba unisikilize kwa umakini sana. Nataka nikueleze kitu ambacho sio rahisi kiasi hicho kutokana na umri wako. Unajua mdogo wangu, nafikiri unamuona dada maisha yake jinsi alivyoyaeka. Sio mazuri. Sio mazuri hata kidogo. Ombi langu mimi kubwa kwako nataka hivi. Unajua mimi nipo busy sana na kazi na mambo mengi mengi sana ya kuyafuatilia. Kwa muda mwingi sana najikuta nashindwa kufuatilia kila mtu, haswa dada. Unajua tabia yake ya ulevi jinsi ilivyomtawala. Nafikiri hilo naliona. Sasa basi, najua wewe ni mdogo kwake, lakini nataka wewe ndo uwe mlinzi mkuu na msimamizi kwa ajili ya kumwangalia dada. Sio kwa sababu yeye ni mkubwa, isipokuwa hiyo tabia yake ya ulevi anatakiwa awe na uangalizi mkubwa sana zaidi ya mtoto. Kwa hiyo usije ukachukulia poa, usije ukamwacha, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana wa yeye kukutana na matatizo. Kwa sababu anapokuwa katika hali ile ya ulevi hawezi kufanya maamuzi ambayo yapo sahihi. Chochote kile anaweza kukutana nacho. Mbaya zaidi, wanakijiji na binadamu kwa kawaida tu, binadamu hawana huruma. Kuna matukio kadhaa ambayo mimi mwenyewe nimeshayashuhudia ambayo ni aibu hata kuelezeka. Sasa mbali tu na kukutana nayo, sijui nyuma ya pazia, sijui kwa yale matukio ambayo sijawahi kuyashuhudia, lakini ni dhahiri kuwa kuna vitu vibaya ambavyo vinaendelea. Sasa mimi sina imani kabisa yani. Yaani sina imani kabisa, sina imani naye hata kidogo. Nimekaa nimefikiria nikasema ili kupambana nalo mimi peke yangu bado haitakuwa kitu. Ni ndugu yetu, Ni dada yetu. Nataka tutengeneze mazingira ya kumweka sawa kwa gharama yoyote ile. Na ndio maana nikasema hivi, nisiangalie ubize nilionao. Kesho na kesho kutwa tukaja kutolewa akili familia nzima, tukaja kuonekana kwamba tumeshindwa kukaa na dada vizuri. Na wewe mwenyewe unajua kabisa uko jinsi unavyoniangalia, imani waliokuwa nayo kwangu sio swala la kushindwa mimi kuangalia nyinyi. Na mimi sikubaliani na hichi kitu. Roho inaniuma sana. Najitahidi sana kupambana na hili. Lakini sasa nimeona kwa sababu wewe upo tu, wewe kidogo una muda, kama mwanaume, unajua mtoto wa kiume ni wa kiume tu. Ndio maana mimi haya majukumu nikaona bora nikushirikishe na wewe. Kwa muda ambao mimi itatokea mimi sipo, au labda ukikutana na tukio usije ukasita eti ukaogopa kwa sababu yule ni dada kwako. Hatuna mambo ya udada hapa. Tunachoangalia ni kutunza heshima. Dada anatudhalilisha. Familia yetu inaongeleka vibaya. Mimi ninapopita huku kote naona aibu, naona aibu. Si hamna sehemu mimi napita nikashindwa kuonyeshwa vidole. Ni aibu tupu, ni aibu mpaka basi. Kwa nataka uwe serious katika hili. Ubebe moyo niliokuwa nao mimi. Dada tunampenda na ndio maana mimi siwezi kufanya maamuzi yote mabaya kwake. Nashindwa nampiga alafu inakuwaje sasa? Bado haiwezi kubadili tafsiri ya kilichopo. Lakini ninachokitaka ni usimamizi. Afuatiliwe kila nyendo, kila hatua atakayopiga. Yaani yeye mwenyewe akae akijua kabisa yupo chini ya uangalizi mkubwa sana. Na mimi nitajitahidi kumaintain vitu vyangu, ratiba zangu hizi, kwa sababu siwezi kuliacha kama lilivyo. Kwa hayo tu ndo ambayo nilihitaji nikueleze leo. Kama kuna changamoto yoyote, kama kuna sehemu hujanielewa, niulize.
Mimi nimekuelewa. Ila nakifikiria kitu kimoja tu. Ninavyomjua dada, wewe tu ukimueleza na kuwa kuelewi. Je, mimi atakuja kunielewa kweli?
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Wewe hutakiwi kuwa na hofu na hilo. Shida sio kuelewa au kutoelewa. Mimi ninachokitaka tudhibiti asikutane na matatizo makubwa, haswa kwa upande wako. Mimi ndo nitajua mwenyewe nalimaliza vipi hili.
Kama ndio hivyo basi sawa, mimi nimekuelewa kakaangu.
Mimi leo nimekuita hapa kwa swala moja tu. Unajua sasa hivi nipo kwenye hali mbaya sana. Tena sana tu. Sijui hata nianzie wapi. Najisikia tu kukushirikisha hili. Unajua dada amebadilika sana. Tena sana. Amekuwa na tabia chafu. Tabia mbovu. Amekuwa ni mlevi wa kupindukia. Kitu ambacho hatujawahi kutarajia. Mbaya zaidi, yeye ni mtoto wa kike. Mimi naona aibu sasa hivi. Nipite wapi mimi kwa kujiamini? Wapi nipite? Kijiji chote kinanitazama mimi. Nina uhakika kabisa chochote kibaya ambacho dada anaweza kukutana nacho, mimi ndo nitakayeonekana sina maana. Mimi ndo nitakayeonekana mpumbavu. Siwezi kuisimamia familia. Ulevi aliokuwa nao dada anatoa nafasi ya kufanywa kitu chochote kile kibaya. Mbaya zaidi, binadamu hana huruma. Na hilo wewe unalijua kabisa. Hakuna mtu ambaye atakaa aseme kwamba afikirie kwamba kwa sababu huyu tunamfahamu au kwa sababu kuna moja mbili tatu mtu achukulie tu kawaida. Hamna. Yaani kila mtu anachukulia kama ndo fursa kwake. Watu wanafanya vitu wanavyojisikia wao. Kuna matukio kadhaa ambayo mimi nimeyashuhudia. Mimi naumia sana katika hili. Na sioni, yani sioni nini naweza kufanya katika hili. Ndio maana nikakaa nikafikiria nikaona nani naweza kumshirikisha. Pengine anaweza akawa upande wangu. Akabeba at least basi vile ninavyojisikia. Mimi tayari kama kuzungumza naye, mimi nimeshazungumza naye sana. Nimemweka chini, nimeongea naye kwa upendo. Na nambembeleza mimi dada. Na situmii ukali mimi.
Ameshindwa kunielewa hilo. Mimi nimesimama kwenye nafasi yangu kama kaka. Nimesema nimeongea naye kwa kumkemea pia. Bado naona sio suluhisho. Haya, siwezi kubadili maana ya kilichopo. Ukweli ndio uko hivyo. Kwa mimi nimekaa nimefikiria, nikasema hivi, kuliko kukubali kushindwa, kwa sababu ni mdogo wangu, eh? Kwa sababu ninampenda na kila mtu analijua hilo. Siwezi kumwacha tu aendelee kuwa na maisha kama haya. Eh? Alafu mbaya zaidi mimi nina vitu vingi sana vya kuvisimamia. Wewe mwenyewe unalijua hilo kaka. Eh? Nikaona bora nimtafute mtu ambaye naweza nikamshirikisha katika hili. At least basi nipate mawazo nje ya ninavyofikiria mimi. Nikajua hata wapi mimi nakosea. Kwa ndo maana nikaona bora nikuite leo ndugu yangu. Eh? Kwa sababu wewe ni zaidi ya rafiki kwangu. Nimeona bora nikushirikishe. Ili kama kuna mawili matatu basi unaweza yanaweza kanisaidia kwa namna moja ama nyingine ndugu yangu.
Unajua kusema kweli ujue ni mtihani mzito sana. Maana ujue mtoto wa kike kuwa katika hali ile. Sisi ujue hatujazoea mazingira kama yale ujue. Kubwa zaidi yani watu wa design ile sisi tushazoea kuona mameni nini ndo hapo kama vile, lakini sister kama vile ujue. Afu yani mtu analewa, anadondoka dondoka tu ovyo, mara huyu sijui kamuokota nani, mara nani. Ndugu yangu pole sana.
Asante.
Maana wewe ni mtihani mzito sana. Mimi kikubwa sana labda cha kukushauri ndugu yangu. Maana ile hali bana sio kusema kweli. Kwani nyinyi hamuna ndugu yote mjini, labda mumpeleke mjini, labda ile tabia inaweza kaisha. Maana hapa kijijini hapa ma ile too much bro.
Kaka, unaongea kwa habari ya ndugu. Kaka, binadamu hawana huruma baba. Tena masuala ya ndugu wala usiongelee hata kidogo. Unafanya mema tu, hawayaoni. Wanaongea vile wanavyojisikia wao. Wanaona tupo upande wa ukosefu tu siku zote, eh? Leo hii tena unaenda tena mimi kabisa nipate ujasiri wa kuwashirikisha kuhusiana na hili. Ni sawasawa tu na kuwapa nafasi ya kuendelea kutuona sisi sio kitu, eh? Mimi katika hili haki ya Mungu vile siwezi yani hili mimi hata siwezi, hata kama sijawahi kulifikiria na sitaki hata kulifikiria, kwa sababu ni maamuzi ambayo sio sahihi. Yaani hapo ndo watazidi kunitoa akili. Tazidi kuona, yani wewe unatarajia msaada kwao, lakini mambo ambao wanaweza wakayazusha. Acha kaka, acha. Tena sawa sasa familia yangu mimi. Ndugu wa sasa hivi kaka, labda ni watoto wako, eh? Kama ni mzazi labda ni watoto wako, au kama ni ndugu kweli mnataka labda tumbo moja, eh? Mmezaliwa tumbo moja, baba mmoja mama mmoja. Lakini tofauti na hivyo hakuna tegemezi kaka. Achana bwana nao watu wa mjini hao, achana nao kaka.
Sasa blaza, hapo ujue basi cha kufanya ujue ni nini? Hebu kwanza tafuta chimbuko la ili tatizo ni nini? Yaani ilikuwaje kuwaje tu? Maana ujue jambo limeanza ghafla ujue. Sio kusema tangu mwanzo sister alikuwa mlevi, hamna. Yaani hebu kwanza tafuta hapa kilitokea nini mpaka kikapelekea yeye akaingia kwenye ulevi. Labda tukishajua hilo tatizo kwamba kilipelekea nini akaingia kule, tunaweza tukatafuta njia yani ya kusolve hilo jambo. Yaani labda kuna kitu labda alipoteza, tutajaribu labda kukirudisha au kukitafuta tuone kwamba yani anatokaje kwenye ile hali. Kwa sababu ujue hakuwa vile tangu mwanzo kusema labda ulevi ulikuwepo tangu mwanzo, ni ghafla tu hapa kati hadi imetokea. Lazima kuna kitu labda hana mawazo ya kitu fulani au kuna kitu ambacho kimemchanganya. Iko yani ndio inabidi iwe main point, yani ukitafuta iko chanzo nini yani.
Ni kama nimeanza kukuelewa vile. Ni kweli unajua sister, hii sio kama ni kawaida kwake. Yaani hicho ndo kitu ambacho mimi nilikuwa najiuliza muda mrefu sana. Eh? Kweli tukisema tuangalie tatizo bado tutakuwa upande wa kufeli tu. Acha mimi nitafute iko chanzo cha tatizo kaka.
Basi brother fanya hivyo. Yaani inawezekana yani ukipata tu hilo yani chanzo cha tatizo inaweza likaisha.
Taratibu basi.
Sikia, sikia sasa. Sikiliza vizuri. Nyosha njia moja kwa moja mpaka kwenu. Sawa?
Alafu wewe kila siku unanichukua kwa kilabu kule, unanichukua unanileta kwako, unanigarauza, unanigarauza, alafu unipi hata hela. Kwa nini unakuwa hivyo?
Hizo habari za hela sijui nini hizo, tutakutana kwa mamuuza. Wewe sasa hivi fanya uwai nyumbani, wewe nyosha hii njia moja kwa moja hii mpaka kwenu.
Unanifanya mimi mwanamke wa mkopo? Wewe mimi mwanamke wa hadhi, usinichukulie hivyo unavyonichukulia. Sasa hiyo tabia yako nitaenda kumwambia kaka.